Ni kuombe uchukue sekunde chache kusubscribe, like, comment na share kwa habari punde kila uchao. Asante. Mwili usio na kichwa wapatikana mtoni. Nini kinajificha nyuma ya tukio hili la kutisha Dar es Salaam? Je, ni mauaji ya kikalili au kuna siri kubwa zaidi inayofichwa? Usiondoke, hii ni simulizi nzima. Ni tarehe 30 Aprili 2026, majira ya saa 3 alasiri, wakazi wa Kipawa, Ilala, wanashuhudia tukio ambalo halijawahi kutokea kwa muda mrefu. Mwili wa binadamu unaonekana ukielea ndani ya mto Msimbazi, lakini kuna jambo la kutisha zaidi. Mwili huo hauna kichwa. Tukio hili limeibua taharuki kubwa jijini Dar es Salaam. Maswali ni mengi kuliko majibu. Ni nani aliyefanya unyama huu? Na kwa nini? Kwa mujibu wa taarifa za awali, kuna madai kuwa mwili huo huenda ni wa mtu aitwaye James Temba, mkazi wa Tabata Chang'ombe. Lakini hadi sasa mamlaka bado hazijathibitisha rasmi utambulisho huo. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam tayari limeanza uchunguzi wa kina. Maafisa wamefika eneo la tukio wakikusanya ushahidi na kufanya mahojiano na mashuhuda. Lakini hapa ndipo mambo yanazidi kuwa mazito. Eneo la Kipawa ni eneo lenye shughuli nyingi, biashara, watu wengi, kelele za maisha ya kila siku. Hivyo tukio kama hili kutokea bila mtu kuona chochote linaacha doa kubwa la mashaka. Kuna nadharia kadhaa zinazozungumzwa mitaani na mitandaoni. Nadharia ya kwanza, mauaji ya kupangwa. Hali ya mwili kukutwa bila kichwa inaweza kuashiria jaribio la kuficha utambulisho wa marehemu. Hii mara nyingi huonekana kwenye matukio ya uhalifu wa kupangwa. Nadharia ya pili, kisasi au migogoro binafsi. Inawezekana kulikuwa na mgogoro uliosababisha tukio hili kufikia kiwango cha kikalili namna hii. Nadharia ya tatu, ajali isiyo ya kawaida. Ingawa ni nadra, baadhi wanauliza, je, kuna uwezekano wa tukio hili kuwa ajali iliyoenda vibaya? Lakini ukweli ni huu, hakuna anayejua kwa uhakika bado. Wakati uchunguzi ukiendelea, polisi wanatoa wito kwa wananchi kushirikiana kwa kutoa taarifa yoyote muhimu. Hii si habari, ni tukio linalogusa usalama wa kila mmoja wetu. Je, Dar es Salaam iko salama kweli? Na je, ukweli wa tukio hili utakuja lini? Andika maoni yako hapa chini. Unaamini nini kipo nyuma ya tukio hili? Subscribe sasa kwa uchambuzi zaidi wa kina usiopatikana kwingine. Hii ni habari, lakini pia ni fumbo linalosubiri kufumbuliwa.